Pamoja na utani, sababu tukienda kwenye kanuni hizi, kwa mfano akitiwa hatiani, kanuni hazifahamu masuala ya utani wa Simba na Yanga.
Kanuni hazifahamu
Umeelewa? FIFA hii tukiacha utani na huruma zetu za ndani kwa ndani kwa Simba na Yanga, ilikuwa inamtia kwenye matatizo makubwa kama kweli ingekuwa amefanya hivi.
Shida ni huyu bwana si Senzo. Sishazoea wenyewe mambo yetu bwana.
Tunakwenda kwenye professionalism.
Sasa ndio mzamza wetu.
Subiri basi kwanza.
Sawa,
Sishazoea mambo yetu. Mambo yetu sisi tunataniana. Wewe sasa umekuja huko Kiswahili chenyewe hujui, watu wanakusanya kabla shabi bwana. Sisi bwana tunataniana, au sio bwana?
Kwa hiyo mbaya amegeuka kwa Senzo.
Lakini Lakini Twende sasa kwa undani wake.
ndio ameleta haya yote. Sababu angemute.
Hawezi kuchuna.
Asubiri. Kwa mfano Senzo angekaa kimya.
Je, kweli Yanga hawamhitaji?
Upande wa pili na wenyewe angetafuta nani anawika na wenyewe waanze kutia
Waanze kuchomeka.
Na ndio wanavyokuwa hata wakati wa usajili. Basi tutamshusha Haruna, basi tutamshusha Kifaa
Kule na Doto hao.
Bwana, hebu tusikilizeni radhi ya Mwakalebela ili tuamue anafaa kusamehewa.
Kwa hiyo, ngoja kwanza.
Mtu mzima
Ukishutama.
ukichutama watu wanaamua bwana, kwa utani wetu wana utamaduni wa Simba na Yanga, tumsamehe.
Kwani hamna mifano mingine?
Tumpate Mwakalebela kwanza.
Napenda nichukue nafasi hii kuweza kuelezea hali ambayo naona imejitokeza sintofahamu kwa sala ambalo nilizungumzia la mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club Chama, ambapo inaelekea Simba hawajalipokea vizuri jambo hili. Mimi naomba niseme tu kwamba kwanza nichukue nafasi hii kuweza kuomba msamaha kwa klabu ya Simba Sports Club, hali kadhalika na kwa wapenzi wa klabu ya Young Africans, kwamba kama nilivyokuwa tunaona na kusikia ambavyo wenzetu upande wa Simba walivyokuwa wakitutania swala zima la mchezaji wetu Shishimbi, basi na mimi nikaona kwamba ni huu ni utani wa jadi na mimi niweze nikalizungumzia jambo hili. Lakini kiukweli na kiuhalisia mchezaji huyo sijazungumza naye, lakini kama ingekuwa kuna haja ya kuzungumza naye, mimi kweli kama kiongozi wa juu ambaye na uweledi katika soka ningetumia utaratibu, kwa sababu utaratibu na ufahamu. Lakini nilijua hapa katikati tumekuwa na mazungumzo ya utani utani kati yetu sisi na wenzetu wa Simba Sports Club, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wakielezea kuchukua wachezaji wetu na kadhalika, na hasa kama swala la Shishimbi iliyokuwa limepita, basi nikaona na mimi niseme jambo. Kwa hiyo naona kama jambo hili nimelizungumza, labda nimevuka mipaka, nichukue nafasi hii niweze kuomba msamaha klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, hali kadhalika na wenzangu wa klabu ya Young Africans, kwamba labda nilizidisha utani na naamini kabisa jambo kama hili halitaweza kujitokeza tena kutoka kwangu. Nichukue nafasi tena kwa mara nyingine tena kusema kwamba naomba jambo hili liishe na tuendelee na undugu wetu, tuendelee na urafiki wetu na tuendelee na utani wetu ambao hautavuka mipaka.
Frederick Lugano Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga Afrika, anasema bwana, kama utani ulizidi mipaka, hebu tu cease fire.
Vipi?
Kauli yake Amezungumza, amesema naomba jambo hili liishe.
Utani ulikuwa wa kawaida. Watu wameoverreact tu.
Tuendelee na utani wetu.
Nyinyi wao walikuwa wanataka kumchukua Morrison, kumbuka.
Lakini siku aliposema tu naomba jambo liishe, barua imefika TFF.
Ambayo tayari imetupwa.
Alisema jana yake.
Barua ikaenda TFF.